Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa video hii, leo nimekuletea ishu ya kiusalama zaidi. Watu wengi wamekuwa wakiamini kwamba kuna mitandao ukiangalia matangazo au ukitazama video unakuwa unalipwa. Mitandao hiyo inaishia na XYZ. Kwa mfano hapa mtandao mmojawapo ni huu umeandikwa abcmoney.xyz. Usijaribu kupoteza muda wako kwenye mitandao hii kujisajili na kuanza kuangalia matangazo. Unapoteza muda halafu mwishoni unakuja kuibiwa. Wanakuibiaje? Nitakuelekeza kwenye hii video. Kwa hiyo kama ulikuwa umeshajisajili kwenye mitandao kama hii inayoishia na .xyz, mtandao wote ambao unaona unaitwa money.xyz ni matapeli. Wanakuambia tazama video, wewe unaamka asubuhi unatazama video, unatazama matangazo ukitarajia kwamba utalipwa. Baada kama ya mwezi au wiki mbili unakuwa umeshaingiza kama dola labda 200. Sasa hizi dola 200 unajua kwamba sasa natakiwa nizivute, si ndio? Au ni withdraw. Hapa kwa mfano amesema your earnings are practical, unlimited and depend on the time you spend in front of your PC. Hii ni computer, working on the average of 3 to 5 hours a day. You can get paid from USD 50, hiyo 50, au USD 300, dola za Kimarekani 300 au dola za Kimarekani 50. Mpenzi mtazamaji wa video hii, kwanza umshukuru Mungu kwamba umeiona hii video. Kwa hiyo tazama, pia share kwa marafiki ili nao waweze kuhabarishwa hii habari ambayo ni ya kitapeli. Hii mitandao inatapeli watu na wengi wametapeliwa. Wanatapeliji nitakwambia, lakini cha kwanza ujue kabisa, kwanza umepoteza muda, wamekutapeli muda wako ambao ulikuwa unatazama matangazo. Huo muda ungeutumia kufanya mambo mengine. Kwa mfano, ungejisajili kwenye mtandao wa www.jamiihuru.com, wangeweza kukulipa kwa kushare video, kwa kushare picha mbalimbali, kwa kuandika makala za kufundisha jamii. Alafu pia ukimsajili mtu aingie jamiihuru.com unalipwa shilingi 2000 mtu mmoja. Sasa mtu mtaani hapo una watu wengi sana. Hao wote ukiwaambia wajisajili Jamii Huru, wewe unalipwa pesa. Utaingiza pesa nyingi ambazo ni halali. Na kule unaweza ukazivuta ukifikisha tu dola 5. Dola 5 ni sawasawa kama na shilingi 12,000 kwa Tanzania. Ukifikisha shilingi 12,000 unazivuta pesa zako kwa matumizi. Lakini ukipoteza muda kwa hii mitandao ya money.xyz, hapa huwezi kupata kitu. Yaani hapo unapoteza muda. Mwambie na rafiki yako kama alijisajili huku aache kuanzia leo, kwa sababu kinachoenda sasa, kinachofuata ni kuibiwa pesa zake. Yaani hapati pesa. Kwanza amepoteza muda kutazama matangazo, alafu pia anaibiwa pesa. Anaibiwaje? Anaibiwa namna hii. Ukishafikisha dola kama 200 kwa mfano, au hiyo dola 50, atakwambia tafuta referrals labda 40 ili uweze kuzivuta hizi pesa. Ili uweze kuvuta hizi dola 200 lazima utafute referral 40. Sasa issue ya kutafuta referrals, kusajili watu kwenye hii mitandao ni ngumu, kwa sababu watu wanajua, wengi wanapuuzia, huu utapeli, huu utapeli, unaona? Wana hofu, wanaogopa. Kwa hiyo hawajisajili. Kwa hiyo utahangaika, utashare WhatsApp, utashare Instagram, utashare Twitter, utashare Telegram, utashare Facebook, watu hawajisajili. Utajikuta muda unaenda na wewe umeshapiga mahesabu kwamba huko kuna dola 200 ambayo ni sawasawa kama 400,000 na kitu, 430,000 huko. Unaanza kuingia tamaa. Na wenyewe wanakuambiaje? Kama umeshindwa kupata referrals hao 40, basi nunua Bitcoin za thamani ya shilingi labda 15,000. Bitcoin unaijua sijui? Kama huijui lazima utaijua tu, kwa sababu lazima utauliza Bitcoin ni nini. Bitcoin ni pesa ya mtandaoni, digital currency. Ni pesa ya mtandaoni, inatumika kama pesa nyingine zozote. Na wao wanatumia Bitcoin kwa sababu ukishatuma Bitcoin is non reversible. Yaani huwezi kuirudisha hiyo pesa uliyoituma. Najua Tigo Pesa ukituma pesa unaweza kurudisha muamala, si ndio? Unaweza kuwapigia watu wale wahudumu wa Tigo Pesa wakarudisha pesa. Lakini Bitcoin Hakuna mtu anayefahamika yuko sehemu fulani anamiliki Bitcoin au ana control Bitcoin. Kwa hiyo ukishamtumia mtu Bitcoin imeenda hiyo, hairudi na huwezi kuclaim popote pale, huwezi kuripoti polisi wala wapi, unakuwa umeshaibiwa. Kwa hiyo mitandao kama hii sio ya kujisajili, kwa sababu kujisajili lazima uibiwe. Hiyo Bitcoin utaituma, unaweza ukaituma vizuri kabisa, alafu wao wanakublock account yako na unakuwa umeibiwa. Kwa hiyo asante kwa kutazama hii video, kwa kujifunza, share na marafiki ili nao waweze kujifunza.